Ni rafiki yetu, ni Mungu ametupa. Sawa pendwa, ni Mungu amefanyaje? Ametupa. Basi kiongozi wa sifa, hongera sana. Na mimi najitahidi naongea dakika 2 nisiharibu mpango wako. Bwana asifiwe sana. Maana ukiongea sana unaharibu mpango wa nani? Inaelekea alivyofanya sio vile, lakini ndio hivyo. Sasa wapendwa, tunaendelea kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mafundisho ya asubuhi wengi yametoa nje ya nje ya mstari, lakini yameturudisha ndani ya nini? Ya mstari. Yaani ni maneno machache tu kwamba haki yako isipozidi nini, alafu natakiwa ujue haki za nani? Za Mafarisayo. Wanakesha mara, wanafanyaje? Wanafunga mara mbili kwa wiki. Mpaka walikuwa wanatoa sadaka ya mchicha. Au mjawahi kusoma? Wanatoa sadaka za nini? Mchicha. Ukiangalia kama uko rohoni neno limekugusa.
Amina.
Ila kama upo rohoni wewe ni wa duniani, haiwezi kukugusa. Kwa anayeenda mbinguni aliyeokoka, neno kubwa sana na linaogopesha. Bwana asifiwe sana. Ina maana kwamba kwa neno alilofundisha mtumishi wa Mungu, ukichukua zile tabia za Farisayo ambao umeambiwa usipozidi zile huwezi kuona ufalme wa nini? Wa mbinguni. Ukijipima nazo, ina maana Yesu angekuja, kutoa kwako sadaka kote hakufai kitu. Kuimba kwako kote hakufai nini? Kitu. Wokovu wako wote haufai kitu. Ina maana ulikuwa wakubaki. Si ndio? Bwana asifiwe sana. Ulikuwa ufanyeje? Wakubaki. Ila kama utakuwa zaidi ya Farisayo, unaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nadhani wanafundisha watoto peke yao. Kumbe na sisi tufanyeje? Tunapata umoja tena sisi zaidi. Sisi ndio zaidi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, dhambi kubwa tulionayo tumeiasi kwa Mungu kwa tabia zetu mbaya ambazo tunawalisha watoto wetu. Kwa hiyo sisi ni kama vile ni wauaji. Mungu atusamehe sana.
Amen.
Nadhani tukitoka hapa tumsikilize mwalimu anavyozidi kuendelea, si ndio?
Amina.
Kwa anayeenda mbinguni atabadilika.
Amina.
Kwa atakaye ambaye haendi akae kama alivyo. Mwalimu, karibu sana. Shangilia Mungu kwa mwalimu. Karibu sana mwalimu. Sasa.
Haleluya. Yeah, Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu tena. Wangapi hawakuwepo Sunday school? Okay, asante. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tulianza na somo muhimu wa kuwekeza kwa nani? Kwa watoto. Na andiko letu la msingi lilikuwa ni Mathayo 5 mstari wa 20 linalosema, nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tukaziona haki ambazo ni haki za nani? Za Mafarisayo. Tumejifunza ngapi? Tumezifunza 4. Ya kwanza, wanafunga na kuomba mara mbili. Kwa nini? Kwa juma. Hiyo ilikuwa ni tabia yao, walikuwa hawaachi, kila siku kwa wiki lazima wafunge mara ngapi? Mara mbili. Alafu nyingine walikuwa wanatoa zaka. Tena sema katika mapato yangu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kujua hiyo tabia, nenda katafute Luka, kenda kwenye kitabu cha Luka 18, Utakutana na hoja hizo ambazo walikuwa wanajibiza. Mtu wa watu wawili walienda kuomba, kila mmoja akawa na anasema, lakini Farisayo yeye anasema mimi nafunga mara mbili. Kwa nini? Kwa wiki, alafu natoa zaka. Jina la Bwana libarikiwe. Katika maisha mapato yangu yote. Kwa hiyo Yesu akasema haki yako isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo hamtafanya nini? Mbona mseme hamtafanya nini? Sasa wenzetu walikuwa wanatoa fungu la kumi au zaka mpaka mchicha. Jina la Bwana libarikiwe. Sijasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka nini? Mchicha. Kwa akichuma mafungu 10, moja linaenda wapi? La Mungu linaenda kanisani. Si unaona huo uaminifu wao, eh? Lakini nyingine tukasema walikuwa ni wahudhuriaji wa nini? Wa ibada. Yaani ibada kwao ilikuwa ni kitu cha muhimu mno, wanakuwepo mara nyingi ibadani, na hata watoto wao wakaiga tabia ya wazazi wao ya kuweko wapi? Ibadani. Unaona kabisa, yasema Petro na Yohana walikuwa wanapanda kwenda hekaluni kusali saa 9. Ile sio kwamba ilikuwa ni bahati, ni maisha ambayo walikuwa wanayajua ya kwamba saa 9 ni wakati wa kwenda kufanya nini? Kwenye ibada. Kwa Mafarisayo walikuwa wanajua sana habari za ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ya mwisho walikuwa wanafundisha watoto wao. Walikuwa wanafundisha nini? Wazazi wa leo watoto wao wenyewe wafundishi, wamewaachia nani? Walimu. Yaani wamekasimisha madaraka kwa nani? Kwa walimu. Akimpeleka shule anasema sinalipa ada. Anafikiri ndio kazi anafanya nini? Amemaliza. Lakini unatakiwa uendelee kufundisha, na hasa unapofundisha maadili, unafundisha mambo ya kiroho, ili tuepukane na yale maneno ya kusema kizazi cha sasa sio kama cha zamani. Kizazi cha kile tunachotambia sisi kwamba ni kizazi bora, walikuweko waliokuwa bora, walitufundisha. Tena wengine walikuwa hata hawajaokoka, lakini walifundisha maadili mema, walifundisha tabia njema, watu wakakuwa na zile nini tabia. Lakini leo umeokoka, unampenda Yesu, unatakiwa uhakikishe mwanao unawekeza vizuri kwake. Tukaizungumza serikali, tukasema inaanza kumfuatilia mtoto toka akiwa wapi? Sauti akiwa wapi? Tumboni. Yaani inamfuatilia mtoto toka akiwa tumboni. Wanaanza mama ataenda kliniki, baadaye wakaleta na baba naye aende wapi? Kliniki. Lakini akishatoka tumboni, serikali haishii hapo. Wanakuambia utampeleka mtoto kliniki miaka mingapi akina mama? Sijasikia miaka mingapi? Kila mwezi unaenda kliniki na nani? Na mtoto. Wanaendelea kumfuatilia afya yake kwa miaka mingapi? 5. Lakini ndani ya miaka 5 ile, ikifika miaka 3 wanakuamuru serikali kwamba mpeleke shule ya chekechea. Wenyewe wanatafuta, kuna kitu wanakitafuta kwa huyu mtoto, wanalenga ili atakapofika umri fulani wamtumie muda mrefu. Sema amina. Sema amina. Ili wamtumie muda mrefu. Ndio maana wanafuatilia. Kwa hiyo watakwenda naye, watakwambia mpeleke shule ya chekechea, utampeleka, inaitwa chekechea, alafu baadaye watakwambia mpeleke shule ya nini? Ya msingi. Usipompeleka utashangaa wanapiga hodi nyumbani. Kwa nini mtoto haendi nini? Shule. Kama vile ni wa kwao. Kumbe mtoto ni wa nani? Sasa niulize swali. Hivi kuna watu wana umuhimu sana, wanalazimisha sana mtoto awepo kanisani? Eh? Mbona mjibu kwa sauti? Eh? Yaani kwamba unapambana ni lazima mtoto awepo wapi? Kanisani. Ni rahisi sana kumwacha mtoto wapi? Na kwa nini tunamwacha nyumbani? Mara nyingine unasema akija kanisani atanisumbua. Kwa dawa yake unamwacha wapi? Hello?
Hello? Amen. Lakini serikali haitaki mtoto mwache wapi? Sasa tujiulize, haki yetu isipozidi haki ya waandishi na nani? Sema kwa sauti, na nani? Hawatafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wanakwenda na mtoto darasa la kwanza, sasa wamepunguza, itakuwa mwisho darasa la sita, lakini kwa muda wa darasa la kwanza mpaka darasa la sita elimu inayofundishwa pale si nyingine. Darasa la kwanza mpaka la tatu pale karibu wanafundisha masomo matatu tu: kusoma, kuandika na kufanya nini? Miaka mingapi? Karibu mitatu mizima wanafundisha vitu vitatu tu: kusoma, kuhesabu na kufanya nini? Na kuandika. Wanamtengeneza mtoto, lakini kwa miaka hiyo 7 au itakayokuwa 6 wanafundisha somo moja kubwa, kuondoa ujinga. Ndio maana ukisikia elimu ya msingi ni elimu ya kuondoa nini? Hamna kitu kingine. Yaani mtoto akimaliza darasa la 7 sio mjinga basi. Si ndio kweli? Anaweza akavuka barabara, si ndio maana sio mjinga. Halo? Halo? Anajitambua, anaweza akajilinda, maanake sio mjinga. Lakini imetumika miaka mingapi? Mwe mnanijibu, miaka mingapi? 7. Ili mtoto asiwe mjinga tu, serikali inawekeza nguvu, imepeleka walimu wakasome, wanasoma wengine miaka 2, wengine miaka 4 wanasoma, ili waje wamfundishe mtoto asiwe mjinga kwa miaka mingapi? 7. Wakimaliza hapo wanamwambia twende sekondari, wanaenda na wewe tu. Sasa hivi wameongeza kidogo, yaani watoto wakitoka darasa la kwanza ni lazima waje wamalize form 4. Ndiko tunakoenda. Yaani hapa katikati hamna kwamba eti lazima afike wapi? Form 4. Humo ndani wameongeza na mitaala mingine ili huyu mtoto kama atashindwa masomo haya watampeleka kwenye ufundi hivyo. Yaani wameweka vitu vingi ili mtoto asikose chochote. Yaani akishatokeza form 4 uweze ukasema uweze ukamtumia kwa sababu hana kitu. Wanatengeneza wapate kitu. Sema amina. Sema amina. Kwa huku wakishafika form 1, form 2 ndio wanaanza kuchagua taasisi. Sasa taasisi au kombi. Wanaanza kugawana. Madaktari wataanza kutokea hapo, mainjinia tutaanza kuwapata form 3 mpaka hapo wanawatengeneza mpaka form 4. Form 5 na form 6 wanaendeleza ya chini. Kufika chuo kikuu ndio wanaanza kupata wataalamu. Lakini ona safari waliotoka naye toka akiwa na miaka 0. Piga hiyo miaka 7, ongeza 4, ongeza 2. Miaka mingapi? 11, 13. Na 4 ya chuo kikuu, miaka 17. Wanamtafuta mtaalamu mmoja kwa muda wa miaka mingapi? Sijasikia. Miaka mingapi?
17.
Miaka mingapi?
17.
Lakini wakishampata wana lengo la kumtumia kwa miaka karibu 40.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani yote hiyo ili waje wamtumie kwa miaka mingapi? 40. Kile walichowekeza kichwani mwake, serikali inataka waje wamtumie ili serikali ifaidike kwa miaka mingapi? Kwa maana ndio maana wanatumia gharama kubwa, uwekezaji kubwa, wamejenga na majengo makubwa, lengo kubwa tu wanamtengeneza mtoto. Sasa nataka urudi kanisani kwetu, miundombinu yetu inamwandaa mtoto awe aje nani? Hello?
Amen.
Yaani hao unaona tumewaandalia miundombinu ya aina gani? Baada ya muda mrefu tunamtaka mchungaji atoke hapa, tunamtaka askofu atoke hapa, tunamtaka mwinjilisti atoke hapa, tunamtaka mama mchungaji atoke hapa, tunamtaka, yani kuna watu tunawatafuta humu ili waje wafanye kazi ya Mungu kwa miaka mingi. Tumetengeneza mpango upi kama kanisa? Hello? Kwa sababu hamna namna kwamba eti mwinjilisti atakuja kutokea kama ameshuka kutoka mbinguni. Anapasa kuandaliwa toka akiwa Sijasikia.
mdogo.
Toka akiwa Toka akiwa mtoto tunaanza kumfuatilia mwinjilisti huyu, mchungaji huyu na nani, tunamtengeneza, tunakwenda naye, tunakwenda naye kwa kumfundisha, tunaandaa na program za kumsaidia kwa sababu tunamtaka mchungaji.
mdogo.
Bwana Yesu apewe sifa. Serikali haitokezi tu kwamba huyu daktari kwa sababu alizaliwa kuwa daktari, wanamwandaa awe daktari. Na ndio maana kuna masomo ya madaktari, kuna masomo ya mainjinia, kuna masomo ya marubani, kuna masomo ya waendesha meli, kuna masomo ya kila watu, yani masomo yao siwasikii, masomo yao semeni yapo,
Yapo.
semeni yapo.
Yapo.
Sasa tunarudi kanisani, ndio sasa haki yetu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hiyo haki ya maandishi ya Mafarisayo hatutaingia. Sema amina jamani.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kokote tukia tulipime kanisa kwamba baada ya miaka 20 ijayo itakuweje kwa mfumo huu tulionao. Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Sijasikia hello.
Amen.
Tulipime hili kanisa baada ya mfumo huu litakuwaje? Mimi ngoja niwasifie kidogo Roman Catholic. Wana shule zinaitwa za seminari. Wanaandaa nani? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Wanaandaa nani? Mapadri. Kwa mapadri wengi wamesoma shule za nini? Sio wamekurupuka, wametengeneza mfumo unaomtengeneza huyu mtoto baadaye aje awe padri awe sister.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Biblia inasema haki yetu, haki yangu, haki yako isipozidi hiyo haki ya waandishi na Biblia inasema hautaingia kamwe. Haya maneno narudia, aliyasema nani? Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Walifundisha nyumbani watoto wao, wakawa na uwezo wa kutamba mbele ya nani? Ya Yesu, kwamba mimi haya nimejifunza toka nikiwa mtoto. Jiulize, ukiwa nyumbani unafundisha habari gani kwa mtoto wako ambazo anaweza akasimama mbele ya jamii akasema hiki nimefundishwa na mama na baba toka nikiwa mtoto. Hebu jipimie hapo. Hello. Mwambie mwenzako, hebu jipimie hapo, mwambie. Umefundisha nini? Kwa sababu kiuhalisia hata nyumbani kwako hata ibada eh? Bwana amjibu kwa sauti kidogo. Hata ibada sana sana, kama una TV unaendelea kuangalia ile mikanda unayoifahamu wewe na zile tamthilia ambazo sasa hivi inaonekana ndio pendwa kwenye Tanzania. Watoto wanazijua, nikitaja tu hapa watanitajia. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mpo, tuko pamoja?
Amina.
Na mimi nataka turudi sasa tuwasaidie watoto ili aweze kuomba, maana yake anatakiwa ajifunzie kuomba wapi? Sijasikia. Ajifunzie kuomba nyumbani, maana amtazame mama akiwa anafanya nini? Anaomba, kwa sababu mtoto yeye anajifunza kwa kuangalia.
Amina.
Mama anafanya nini, baba anafanya nini. Kile anachofanya baba mara kwa mara, mama mara kwa mara, ndicho atakachokifanya. Halo?
Amen.
Mama akiwa mchoyo, mtoto anazaliwa mwana kwa nani? Amsemi kwa sauti. Eh? Maana ndicho anachokiona kwa nani? Kama familia ni ya wasengenyaji, anazaliwa nani?
Sengenyaji.
Yaani huwezi ukazalisha mtakatifu apate ingekuweje? Labda muujiza. Punga mkono namna kidogo. Wengine haya wanalala wasiyasikie. Kana mtu analala mwamshe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Si kama tunaelewana?
Amen.
Kuwekeza kwa nani? Kwa mtoto. Na mwekezaji mkubwa wa mtoto ni nani?
Mzazi.
Sema mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio mwekezaji mkubwa. Kama mtoto ni msomaji, mama ni msomaji wa vitabu, haipingiki mtoto atasoma nini? Sasa wewe hajawahi kukuona hata siku moja unafanya nini? Alafu naambia soma. Si vitu vipya. Sasa mbona huko kusoma kwenyewe hakupo? Alafu yeye afanye nini? Asome. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sijawasikia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako, haki yangu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo,
Haki yangu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo,
sitaingia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Walikuwa wanafunga mara mbili kwa nini? Alafu wanatoa. Sasa sijajua, inawezekana kanisa hili wanatoa, sina uhakika na sitaki kupeleleza, lakini mpelelezi mkuu ni roho yako mwenyewe. Kama unatoa nini? Sauti. Kama unatoa nini? Maana siku hizi kuna mafundisho yametokea kutoa zaka, usitoe zaka. Yaani mafundisho yanaendelea ya kwenye redio. Ziko redio zinafundisha watu wasitoe nini? Zaka. Lakini Mafarisayo wanatoa nini? Zaka. Tena sehemu nyingine wakamwambia Yesu, mbona wanafunzi wa Yohana na sisi tunafanya nini? Tunafunga. Lakini wanafunzi wako hawafungi. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sasa mbona sisi tunafunga? Yesu takabidi tu awatetee wanafunzi wake, akasema nikiondoka watakuwa wanafanya nini? Leo Yesu yupo. Eh? Tuachane hiyo ya kiroho, tuzungumze kiukweli. Yesu yupo. Tunafunga. Mwangalie mwenzako, hiyo sura ya wafungaji kweli. Wewe mwangalie tu vizuri. Mbona mwangaliani hiyo sura, mnaogopana? Mwambie sura ni ya mfungaji. Maana sura ya mfungaji huwa hata inavutia. Inaonekana ina upako upako. Yaani mtu amekaa kama vile amekula ndimu. Hiyo sura kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Yesu hayupo, hatufungi. Anasema nikiondoka mimi watakuwa wanafanya nini? Wanafunga. Sasa aliyetukataza tusifunge leo nani? Na Yesu hayupo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hawa watoto wanapaswa kuona kwetu namna tunavyompenda Mungu ili wampende Mungu, kwa sababu wenyewe Mungu hawamjui. Anayemjua Mungu ni nani? Mbona mjibu? Ni nani? Mzazi ndio anayemjua Mungu. Mtoto hamjui nani? Mungu. Mtoto anamjua mzazi, na anapaswa ajifunze Mungu wa nani? Wa mzazi. Na ndio maana Daudi akamwambia Suleimani, mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako. Hakusema mjue Mungu wa mbinguni. Wewe ulisikia Daudi anamwambia Suleimani mjue Mungu wa mbinguni? Kwani hakujua Mungu yuko mbinguni? Kwa nini anasema mjue sana Mungu wa baba yako? Jua namna nilivyokwenda na nani? Na Mungu, nilivyomtumikia Mungu, nilivyoishi na Mungu. Huyo Mungu niliyemtumikia mjue. Anasema ukimjua huyo Mungu wa baba yako, huyo Mungu ukimtumikia, Mungu na yeye atakwenda pamoja na wewe. Ukimwacha atakutupa milele. Kwa kabla hajamjua Mungu mtoto anapaswa kumjua Mungu wake. Na bahati nzuri mtoto yoyote Mungu kwake ni mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanaonielewa?
Amen.
Mungu ni nani? Ni mtu. Yaani baba yake ni Mungu.
Amen.
Mama yake ni nani? Ndio maana mtoto anaweza kumwambia mama, mbona hujanunua treni? Wewe Hata hela ya kununua basikeli huna, lakini mtoto ana imani ya wewe kununua nini? Kama ambavyo una imani kwamba Mungu anaweza mambo yote, na mtoto anaamini ya kwamba mzazi anaweza mambo yote. Asipokula wali nyumbani anashangaa, hivi huyu mama kweli? Mbona mimi najua anaweza kila. Na ndio maana ni hatari sana kuwaambia watoto, najua sisi tuna maisha magumu. Mtoto hapasi kusikia habari za maisha, yabakie kwako. Mwambie mwenzako yabakie kwako. Mtoto anatakiwa kusikia kwamba sisi Mungu wetu ni nani? Ni mkubwa. Mungu anaweza. Mungu ana nguvu, anatupigania. Wala watoto msifanye nini? Msihofu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Wazazi, unaposema nawajengea watoto imani, wakati unakiri udhaifu, huwezi ukatengeneza mtoto mwenye imani.
Amina.
Haiwezekani. Mama, mbona leo hatujala? Mwanangu, shida hizi. Lakini jana ulimwambia Mungu wetu ana nini? Leo unamwambia sasa, anachanganyikiwa. Huyu Mungu wa mama ni wa mtindo upi? Anaweza nini? Hawezi vitu gani? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu. Tunataka watoto waweje? Ndio tunatakiwa tukiwekeze kwa nani? Kwa watoto. Serikali wanataka mtoto aweje? Wanawekeza. Wanataka daktari, wanawekeza nguvu kubwa awe nani? Daktari. Ndio maana wanapaka na maabara na nini, yaani vitu vyote hivyo wanamtaka nani? Daktari. Na wakishampata watamtumia. Daktari anawezekana akapata udaktari akiwa na miaka 23, 24, 25. Miaka yake mpaka astaafu miaka 65. Miaka mingapi anatumikia? 40. Halo. Nipungie mkono namna hii. Punga na mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi natamani nieleweke. Si naeleweka? Naeleweka? Sema amina. Sema amina. Nimekuambia asubuhi, vita ya mtoto inaanzia wapi? Tumboni kwa mama. Na Mungu anamfuatilia mtoto toka wapi? Shetani anamfuatilia mtoto toka wapi? Serikali inamfuatilia mtoto toka wapi? Kanisa inamfuatilia mtoto toka wapi? Halo? Kama ningekuwa namfuatilia mtoto toka tumboni, tungekutana hata na maombi ya kina mama wajawazito, yaani kuombea mama wajawazito tu. Session inakuwepo. Tungeanzisha kliniki na sisi kanisani, tusikilize mama mjamzito anapitia changamoto gani. Kutokea hapo tuombe. Siku na mama anakuta yuko na mimba, kila siku anaota nyoka. Anajiotea nyoka mwenyewe, anapambana na nyoka mwenyewe. Baadaye mtoto, unasikia mtoto mimba imeharibika. Tungelijua mapema. Sasa uona vile vyama vya kina mama, sijui wanafanyaga nini na wenyewe. Hello? Sijasikia. Hello? Hata akienda hospitali, unajisikiaje? Mtoto vipi? Unamsikia anacheza? Si ndio maswali anauliza? Ah, unaona mtoto wiki hii hajacheza. Aha. Nenda, wanakuchukua, nenda kafanya ultrasound ili waone mtoto anacheza au afanye nini. Lakini wanakuuliza. Sasa kanisani huwa tunaulizana habari za mtoto aliyeko wapi? Mbona sisikia? Mtoto aliyeko wapi?
Tumboni.
Maana akaambia huyu mtoto atakuwa nadhiri toka tumboni mwa nani? Mpaka siku ya kufa kwake.
Hiyo sentensi unaiona? Yaani utakuwa mnadhiri toka wapi? Mpaka siku sijasikia. Maanake mtakatifu anazaa mtakatifu mpaka siku ya kufanya nini? Sasa mtoto hapa katikati akikosea, wazazi wanajikatia nini? Tamaa. Wamesahau yeye ni mtakatifu mpaka siku ya kufanya nini? Siwasikii. Mpaka siku ya kufanya nini? Samson hakukosea, alikosea. Eh? Tena alikosea mara tatu. Kosea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akatobolewa na macho. Akafungwa na kufungwa. Lakini naamini wazazi wake Manoa na mama yake, jina mama yake, walikuwa wanaendelea kumuomba Mungu kwamba wewe ulitupa mnadhiri toka tumboni mpaka siku ya kufanya nini? Ya kufa. Na ndio maana ukisoma habari za Samson, mwishoni baada ya nywele kuota tena, akajipima mle gerezani, akagundua nguvu zimefanya nini? Zimerudi. Akapelekwa kwenye sherehe waliozoea ili yeye awachezee. Maana kuna kipindi shetani anachezea watoto. Ndivyo kilichotokea kwa Samson. Yaani akawa yaani ni wa michezo. Kwa hiyo na watoto nao shetani huwa anafanya nini? Anawachezea. Mara wanavuta bangi, ndio kuchezewa kwao huko. Lakini alipogundua kwamba kama nywele zimeota, akajipima. Siku ya siku akasema hivi. Akasema, Mungu nikumbuke mara hii tu. Na nife na hawa Wafilisti. Yaani Samson akasema nife nao ila nikumbuke. Kwa nini? Kwa sababu ya macho yangu nini? Mawili. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa swali, Samson alienda mbinguni hakwenda mbinguni? Halo? Mbona siwasikii? Halo? Hatutamkuta. Usifikiri kwa mwanao ukawaza eti atapotelea dhambini. Hilo ni jambo la wewe mzazi kufanya nini? Kulikataa, kwa sababu wewe hujazaa waendao wapi? Sijawasikia. Hujazaa wanaenda wapi?
Motoni.
Wewe umezaa watakatifu wa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Umezaa nani? Watakatifu.
Amina.
Nikusaidie tu, Yakobo alipoita watoto wake anaanza kuwabariki. Wako waliomkosea, si ndio?
Amen.
Si wako waliomkosea? Lakini ulisikiaje baraka? Kila Biblia inasemaje? Yakobo akawaita watoto wake ili awabariki. Akaanza kumbariki mmoja mpaka mtoto wa nini? Wa mwisho, sawa sawa na namna walivyokuwa. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Nilitaka nikukumbushe hiki kwamba tunawekeza kwa ajili ya nani? Ya watoto. Unawekezaje? Jipime kwa serikali. Hao ndio mafarisayo wetu na waandishi wetu. Wanafanyaje vizuri? Lakini jipime kwa dini nyingine. Sisi tuna dini zimetuzunguka.
Amina.
Wanafanyaje kwa ajili ya watoto wao kwenda kwenye ibada zao? Yaani wanaenda watoto, kuna wengine wanaenda mpaka kwa fimbo. Hataki kwenda, lazima afanye nini? Na Biblia inasema hivi, Mungu akasema hivi, siwezi kumficha Daudi siri kwa sababu ninajua ya kwamba yeye atawafundisha watoto wake kunicha mimi. Ndicho Mungu alichokigundua. Akasema kwa Daudi, sio Daudi, Ibrahim. Akasema siwezi nikamficha Ibrahim siri kwa sababu yeye atawafundisha watoto wake kunicha mimi. Kwa kuna siri nyingine tunazikosa kwa sababu wazazi hatuwafundishi watoto wetu kumcha nani? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sijasikia halo?
Amen.
Kuna mambo unayakosa kwa sababu hufundishi watoto wako kumcha nani? Kumcha Mungu. Punga mkono namna hii. Hili tumbo lako lilizaa watakatifu. Na unapotembea jua kwamba mimi nilizaa nani?
Sauti, nilizaa nani?
Mtakatifu.
Unapoomba sema nilizaa nani?
Mtakatifu.
Na watakatifu hawaishii wapi? Jehanamu. Wanaishia wapi?
Mbinguni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao hawakuwepo Sunday school, hiyo inawatosha. Sema amina.
Amina.
Nije sasa kwenye tabia za wazazi zinazoathiri tabia za watoto. Mwambie mwenzako tabia za wazazi zinazoathiri tabia za watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Athiri kwa athiri mara nyingi imekuwa ni kwenye upande tu wa matatizo, lakini mimi nataka tujue kwamba unaweza ukaathiri kwenye chanya au kwenye hasi, kote ukaathiri. Sasa nataka tuone tabia za wazazi zinazoathiri tabia za nani? Za watoto. Jua kabisa wewe ndio mzazi, wewe mzazi ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto. Hilo liweke kwenye akili zako kwamba mimi ndiye mwalimu wa kwanza wa nani? Wa mtoto. Unafundisha kwa kutenda, unafundisha kwa kusema, unafundisha kwa tabia yako. Yaani mtoto anajifunza kutoka kwako unavyoongea, unavyotenda na tabia yako. Sasa mtu mmoja sema alimfundisha mtoto wake jambo la ajabu. Alikuwa anatembelewa na mchungaji nyumbani. Mchungaji anapita pita nyumbani kwake. Akifika anaomba, anakula. Anakaribishwa, anafanya nini? Anakula. Si ndio tabia za Kipentekoste? Sijawasikia. Si ndio tabia za Kipentekoste?
Amen.
Mtumishi usiondoke bila kula. Akawa anakula. Siku moja kala, mzazi akasema hivi, mimi mchungaji namchukia sana. Kwa nini? Mtoto yeye anasikiliza. Mama amesema mbele ya nani? Ya mtoto mdogo, kama mdogo tu anafikiri haelewi. Akasema huyu mchungaji namchukia sana kwa sababu anakula kama mbwa. Sasa mtoto ni mtafiti. Ngoja niwaambieni, watoto ni nani? Msiwaone umbo dogo, lakini ni watafiti wazuri kutafuta ukweli.
Amen.
Kwa ndio maana jihadhari kufanya vitu visivyostahili mbele ya nani? Ya mtoto, au kusema yasiyostahili mbele ya nani? Ya mtoto, kwa sababu yeye ni mtafiti, anaanza kufuatilia. Mtoto pale nyumbani kwao kulikuwa na mbwa. Kwa alichokuwa anakifanya yule mtoto, huwa akawa anabeba chakula anampelekea nani? Anataka kulinganisha, mchungaji anakula kama nini? Yeye ndio anafanya, anapeleka. Sasa siku ya siku mchungaji akaja, semeni basi nanyi, akaja
Akaja tena.
Mtoto sasa akawa ameshafanya utafiti wake, ameshajua namna mbwa anavyo. Kwa mchungaji akawekewa chakula mezani na mtoto naye akakaa wapi?
Pembeni.
Yeye akawa anamwangalia mchungaji anavyofanya nini? Anavyokula. Mchungaji kala mara ya kwanza, ya pili, anaendelea kula. Mtoto maneno ya, yani moyo ukashindwa, kwa sababu mtoto sio mnafiki. Sifa ya mtoto sio nani? Hata kama unataka kumfundisha uovu, mtoto sio na tunalazimisha.
Amina.
Mtoto akamwambia, mama, si ulisema mchungaji anakula kama mbwa? Mama anajitahidi kutaka kupiga. Sasa wewe uliniambia mchungaji anakula kama mbwa, mbona sio hivyo? Yaani mchungaji ndio alikuwa anakula. Sasa sijajua chakula alimaliza akumaliza.
Hajamaliza.
Halo. Mimi naamini mchungaji alimaliza tu chakula ili kumtia moyo nani? Sasa swali, alirudi tena?
Hakurudi. Hajamaliza.
Kwenye nyumba alikanyaga tena? Lakini mama alikuwa anafikiri huyu ni nani?
Mtoto.
Hajui chochote.
Hawa watoto wanajua sana. Ngoja nikwambie, kadri yani mtoto akizaliwa akili yake inakuwa 100%. Anavyokuwa ndio inaanza kupungua, ndio inaanza kupelekana shule, kwa sababu akili inafanya nini? Yaani anavyozidi kukua ndio akili zako zinazidi kufanya nini? Kupungua. Lakini akizaliwa na 100%, hata utafiti wake ni wa asilimia kubwa kuliko wa mtu mzima.
Amina.
Yeye hawezi akapuuza chochote unachofikiri umekifanya mbele yake. Kwa hiyo unapaswa ujilinde sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema hivi, Mwanzo 18 mstari wa 19. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike sheria ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Mungu alijua moyo wa Ibrahimu ya kwamba atawaamuru, sio atawabembeleza,
Amuru.
Kwenda ibadani ni nini? Sijawasikia. Kwenda ibadani ni nini? Kwa mtoto ni amri. Kufanya ibada nyumbani ni nini? Kuzishika sheria za Bwana anatakiwa uziamri. Mbona walimu wanatoaga mahomework mengi? Wanakuja nao watoto wapi? Nyumbani. Mpaka unamuonea huruma, lakini ndio kapewa na mwalimu. Na wewe unamlazimisha mpaka afanye nini?
Amalize.
Ni lini ulimlazimisha kushika maandiko? Hello?
Amen.
Si kama mnaelewa. Lini ulimlazimisha kama mtoto nataka leo ushike nini? Maandiko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atawaamuru watoto wake watende haki na nini? Na hukumu. Wazishike sheria nani? Za Bwana. Hivi wazazi tunafanya hayo? Leo umempa mtoto maandiko, naomba shika haya. Wewe unafanya? Hawataki kunijibu.
Hufanyi.
Au mmenigomea? Wazazi huwa mnafanya?
Hapana.
Na sasa Biblia inasema kama hufanyi, Mungu hawezi akatimiza ahadi zake kwako. Kwa kuna ahadi nyingine hatuzipati kwa sababu na sisi kuna mambo hatufanyi nini? Hatuyafanyi kwa watoto, ili watoto wazijue sheria za Mungu, watende haki na nini? Na hukumu. Sasa Mungu kwa sababu wewe hufanyi na yeye hafanyi, hakutimizia ahadi. Unadai Mungu ulisema, Mungu ulisema na maandiko mengi ya maombi, ulisema na hiki, ulisema na hiki. Yeye anasema lakini mbona kwa watoto wako hufanyi? Leo nataka nikukumbushe. Kwa kama kuna kitu namdai Mungu, rudi kwa nani? Kwa watoto wako. Wala hahitaji, ni kanuni tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingine tunavipata kwa nini? Kwani Ibrahimu hapa aliomba? Alisema kwa sababu moyo wake utawaamuru watoto wake waniche mimi, wazishike sheria zangu, mimi Mungu nitamtimizia nini? Mungu aliamua mwenyewe. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mimi nina watoto watano, sema watano. Sasa wale watatu wa kwanza niligundua wasomi Biblia. Nilikuwa nikinunua Biblia zinapotea, wanapoteza. Lakini wakipoteza nanunua tena. Wazazi wa siku hizi mtoto akipoteza Biblia ukimwambia yaani anapoteza kila siku. Wewe ulipotezaga vingapi? Huko zamani ulipoteza vingapi?
Vingi.
Wazazi wako waliacha kununua? Eh? Mbona hamjibu kwa sauti? Waliacha?
Hawakuacha.
Unaona mmeanza kunichukia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa mimi nikamwambia okay. Sasa asubuhi watoto wote hapa huwa wanaenda kwa wazazi wao kuomba hela ya shule. Wazazi uongo kweli? Hela ya nini? Sasa mimi hela ya shule, hela ya shule mimi natoa. Baadaye nikashtuka, nikamwambia, nikagundua hakuna hela ya nini? Wewe kuna hela ya shule Tanzania? Hela zote zimeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi 1000. Ni hela za nini? Za Tanzania. Wao wanasema ni za nini?
Nikasema haina shida. Ngambia bana, haina shida. Mimi hela za shule nitakuwa naendelea kufanya nini? Kutoa. Lakini ili nitoe hela za shule, tukubaliane leo. Sasa tukubaliane. Ngambia haina shida. Ngambia kuanzia leo ukija kuomba hela ya shule, shika maandiko haya matatu.
Amen.
Ukiyasema maandiko matatu, hela ya shule nafanya nini? Nakupa.
Amina baba.
Lakini nini? Nakupa wiki moja. Wote nawapa wiki moja. Sasa tumepanga leo, nikawapa wiki nzima. Wiki ile ikaisha. Hakuna aliyeshika andiko hata huyu. Walipokuja Jumatatu kuomba hela nini? Ya shule, ngambia ingieni chumbani, wakaingia. Mimi nilikuwa naambia ingieni, ndio wanaingia. Baba, vipi? Hela ya shule. Nikamwambia hela ya shule, maandiko. Wakaanza kutazamana usoni. Wakaka wawili na mdada mmoja. Wakatazamana. Wakagundua maandiko hajafanya nini? Hawajashika. Ngambia sikiliza, kwa sababu hamna maandiko na mimi hela ya shule sina. Na nyie si hamna? Nyie maandiko mnayo? Hatuna. Na mimi hela ya shule waini shuleni. Wakafikiri utani, wanatembea huku wanaangalia nyuma hivi, labda nitawaita. Mimi sikuwaita mpaka wakafika wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Waliporudi shule jioni, sema ehe, walianza kutafuta Biblia zinakaa wenyewe. Mimi sikuwaambia na Biblia ziko wapi. Wakakusanya Biblia zikawekwa mezani. Jioni nikamwambia kwa Biblia zishakaa mezani. Kesho yake asubuhi saa 10 wakawa wanaamka. Unasikia tu
Amen.
watakuwa wanasoma. Ikafika saa 12 akuja anakuja. Hodi karibu. Sasa walikuwa tena waseme hela ya shule. Wanaanza kusema nini? Mistari. Wanaanza anaanza wa kwanza anasema 1.5, wa pili wanasema, wakisema angalau kidogo na wapa hela, wanafanya nini? Wanaenda. Tukaendelea hivyo. Kila wakienda shule Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na nini? Na Ijumaa. Wakienda natoa hela wanaenda. Sasa kuna siku sikujua kama wameshika maandiko vya kutosha. Nikamchukua binti yangu nikaja naye kanisani kama hapa. Hapo nikasema naomba huyo awasalimie kwa kutaja nini? Maandiko. Aliposimama ameshika maiki, nilichobahatika ni kwenda kumpokonya, kwa sababu nilishangaa anasema mstari kwa mstari, mstari kwa mstari, mstari kwa mstari, mstari kwa mstari, mpaka nikamwambia sasa basi. Na bahati nzuri wakampa na hela.
Amina.
Sasa nikagundua mwenzangu kapata hela kuliko nilienda kuhubiri, nilikosa, akapata ambaye alikuja kusema mistari. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unatakiwa, yani hamna namna, ni vita, ni mapambano ya kuwekeza vitu vizuri ndani ya nani? Ya mtoto. Haitatokea tu kwamba ngoja ni Bwana mjazie mwanangu maandiko. Hayako maombi ya kumfanya mtoto awe na maandiko wapi? Fanya hivi kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema kwa tukaendelea. Baadaye nikawa naandika vitabu na wapa. Mimi vitabu vyangu watoto wangu wanavisoma. Naambia soma mpaka wanasoma. Baada kati yao mmoja ni mwandishi wa vitabu.
Amen.
Na ameandika vitabu vingi na anaendelea kufanya nini? Kuandika. Sasa kwanza anaanza kuandika akiwa mdogo, mpaka akija kufikisha miaka 40 anaweza akawa atakuwa ameandika vitabu vingi. Lakini alikuwa anamuona baba anafanya nini?
Anaandika. Anaandika.
Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mwanao anakuona unafanya nini mambo ya nani? Ya kimungu, ili ayaige. Nikusomea andiko moja uone jinsi Isaka alivyoathirika na tabia baba yake. Mwanzo 22 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Unafikiri alibahatisha?
Swali hili Isaka alibahatisha? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajua. Manake Ibrahim ili aende kwenye kumtolea Mungu alikuwa anambeba nani? Isaka. Akimchukua Isaka anampa na nini? Wamebeba na kondoo, moto, kisu na kuni. Zamu hii wameondoka, wamebeba kuni, alafu wamebeba moto na kisu wanacho. Walitembea siku ya kwanza Isaka haoni kondoo, siku ya pili Isaka haoni kondoo, siku ya tatu Isaka haoni kondoo. Sasa ile siku ya tatu ndio Isaka akasema hapa inawezekana baba ni kwa sababu ya uzee, kwa sababu Ibrahim alikuwa ameshazeeka, huyu inawezekana baba mzee. Baba, moto upo, kuni zipo, kisu kipo, sadaka yenyewe iko wapi? Haikuwa rahisi. Wazazi huwa wanatoa sadaka wao, watoto wafanye nini?
Hawatoi.
Hamuwapi, sio hawatoi, wanaipata wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Amnijibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Au kama mmechoka niache. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hatuwapi. Sisi kuja hapa tunapita tunatoa sadaka. Watoto hawapei sadaka. Isaka alijua ili twende kwenye sadaka hii ya kafara ya kuteketezwa ni lazima tuone nani? Na mwanakondoo. Isaka baba yake akamwambia Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Isaka akasema kama kondoo atapatikana tuendelee na safari. Lakini kama asingesema sijui, safari kwa inaishia pale. Kwamba baba twende tukafuate wapi? Nyumbani, tuje na kondoo huku. Aliposema atapatikana, wakaendelea na nini? Na safari. Jina la Bwana libarikiwe. Sijasikia jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Isaka aliathiriwa na tabia nani? Ya utoaji, na akajua taratibu za ibada. Alijua watoto wako wanajua taratibu za ibada. Haki yako isipozidi haki ya waandishi na nani, hautafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi natamani uingie. Sema amina basi.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Isaka alikuwa anajua utaratibu wa ibada. Na wana wa Israeli watoto wao walikuwa wanawafundisha taratibu za nini? Za ibada, ikiwa ni pamoja na kumtolea nani? Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mtoto mmoja nikampa hela shilingi 2000. Katoa sadaka, akasema sadaka yote hii. Yaani akashangaa shilingi 2000 ni kwa ni hela kubwa kwa nini? Kwa sadaka. Nikamwambia kwani wewe sadaka shilingi ngapi? Mimi sadaka shilingi 100. Yeye anajua sadaka ni shilingi ngapi? Shilingi 2000. Sasa hii tunanunuaga mkate. Fanya hivyo wazazi. Najua mnapaga hela watoto hela nyingi, haina shida za sadaka. Wazazi, fanya hivyo. Hapo watoto wanacheka moyoni kwamba kweli alitaga mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Mmoja amemwangalia mama yake, kweli mama alitaga mia huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunajifunza ukitaka kubarikiwa fanya nini? Ukimpa mtoto 100 unataka afanyeje? Jibuni basi nenyewe wazazi, mbona mnisaidie? Umempa 100 aje mkamtolee Mungu. Unataka afanyeje?
Barikiwe.
Eh?
Barikiwe.
Akifeli mtihani unakuja maombi hapa ya nini? Wakati wewe ndio uliyechangia, fanya nini?
Afeli.
Si ni vitu vinaonekana vidogo vidogo. Sadaka mama 100. Mwisho kwenye akili ya mtoto imekaa shilingi ngapi?
100.
Mpaka anakuwa sadaka shilingi ngapi?
100.
Na mbaya zaidi, hata wewe siku utakapokuja kumuomba hela akiwa mkubwa, na yeye anakupa hela ndogo. Si ndio uliyomfundisha? Anaona kutoa nyingi ni kama kufilisika. Mwanangu huko nina shida, ana mimi mama nina shida. Naomba nitumie hela ya chumvi, anakutumia shilingi 500.
Sema baba nipone.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Nimseme mtu mwingine aliyeathiri tabia ya familia yake. Yuko Agano Jipya, anaitwa Kornelio. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 2. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 2, Biblia inasema mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Sema yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Mbona msemi? Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima, yeye na nyumba yake yote. Kwa hiyo kama yeye alikuwa anatoa sadaka na watoto wake walikuwa wanatoa nini?
Sadaka.
Kama alikuwa anaomba na watoto wake walikuwa nini? Mbona hamsemi?
Wanaomba.
Biblia inasemaje? Mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Amina.
Usifikiri kutoa sadaka ndogo ni ujanja, ni kujifilisi kisaikolojia na kiakili na kiroho wewe
mwenyewe.
Halo.
Amen.
Yaani umetoa, yaani wewe ni bingwa wa kutoa 1000 moja mpaka imeshakuzoea. Yaani 1000 ikikaa mezani najua mimi wa sadaka. Yaani nishajizoea, naweza kajiingiza hata kwenye begi. Ili kuje itoe wapi?
Kanisani.
Fanya kidogo. Nataka nimalize na nyie. Lengo ni kuwasaidia watoto.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Sema baba nipone.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Mama mmoja akampa mtoto wake sadaka shilingi 1000. Yeye alimpa shilingi 1000. Yule mtoto akaichukua ile 1000. Ngoja niangalie kama ninayo 1000. Ninayo 2000. Sasa ni 2000. Yeye akaichukua ile 1000, alafu akaiangalia hivi. Akaiangalia, alafu akasema, mama, hivi hii ndio inamtosha Yesu? Tena alisema sio kwa yuko wawili, yuko kwenye kundi la watu wengi. Ndio anaenda kutoa. Sasa mama, hii ndio inamtosha Yesu. Yaani mama yake kwanza akachoka. Tokea siku hiyo hakufanya nini? Hakumpa sadaka ndogo tena. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Siwasikii. Sema amina.
Amen.
Kornelio alikuwa ni mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Sema amen. Sema amina. Biblia inasema kwenye Mithali, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata atakapokuwa mzee. Mithali 22 mstari wa ngapi? Wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo. Kama ukimfundisha mwanao kumpa sadaka chenji chenji miaka yake yote, usifikiri akiwa mtu mzima akili ya kutoa chenji itaisha. Si kama mmenielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Akili itafanya nini? Haitaisha. Maana ndicho ulichomfundisha. Mlee mtoto katika njia impasayo hata atakapokuwa nani? Mzee. Sema amina. Huwa naangalia saa sasa, kumbe kanisa hawajaweka saa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Unafanya nini kwa mtoto wako? Unamfundisha nini kuhusu Mungu? Unamfundisha nini kuhusu utoaji? Unamfundisha nini kuhusu ibada? Unamfundisha nini kuhusu kuabudu? Unamfundisha nini kuhusu kanisa? Hivi sijajua kama nyewe mnatembea. Mimi wanatembea. Ni nani aliyowafundisha watoto wa makanisa ya Roman Catholic? Ngoja niwataje. Roman Wakiingia kanisani wako hivi.
Catholic.
Nani kawafundisha?
Wanaona wazazi.
Eh?
Wazazi.
Nani?
Wazazi.
Pentekoste sasa. Akiingia kanisani, yaani anaweza akafika pale akapanda kwenye mlango pale. Kwa sababu toka nyumbani hajafundishwa uthamani wa nini? Wa ibada na nyumba ya ibada. Yupo pale amepanda pale madirishani, karusha mawe, yuko wapi? Asifiwe Yesu.
Amen.
Nataka kumaliza. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa kanisani tunapata shida na watoto, vurugu. Vurugu zimeanzia wapi?
Nyumbani.
Kwa nini? Kwa sababu nyumbani mzazi hajamwambia mtoto ile ni nyumba ya Mungu, ukifika mwanangu tulia. Kama sio mtulivu muombee. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio makanisa ya Kipentekoste ambayo yana watoto wanawatoa wazazi nje. Yaani ibada inaanza, mtoto ndio anaanza kulia. Mama huyu anaenda kukaa nje. Na anaweza kukaa ibada yote kama nini?
Kaisha.
Yaani Mungu alikupa mtoto awe tatizo la kukuondoa kwake. Yaani unamfanya mtoto awe tatizo. Bora tu nimwache nyumbani, namwacha nyumbani. Kwa nini mwacha nyumbani? Yaani nikiingia kanisani ndio analeta fujo. Maana yake kama unaweza kukemea pepo la wachawi, si wafuga majini, kemea pepo la vurugu ndani ya nani?
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Kemea pepo wewe unayemfanya mtoto wangu wewe na vurugu kanisani, ninakuamuru kwa jina la Yesu toka. Na kama lipo linafanya nini? Linatoka, kwa sababu shetani anaendelea kumfuatilia mtoto. Kama alimkosa tumboni, alimkosa wakati wa kuzaliwa, anaendelea kumfuatilia hatua kwa nini? Shetani hajawahi kata tamaa. Anajua iko siku nitamkutia hapa. Anaanza kumfanya asiheshimu nini? Asiheshimu ibada. Asiheshimu nyumba ya nani? Ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu. Sasa msije mkamhukumu huyu. Maana Pentekoste hamchelewi kutangaza nini? Hukumu. Sema amina. Sema amina. Nipeni dakika niongeze ngapi? Bado zipo? Dakika 40 mchungaji anasema. Wangapi wanataka 40? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kutoka kwako mtoto anajifunza maadili, anajifunza maisha ya kiroho.
Amina.
Maana anaangalia unafanya nini.
Amen.
Kwa mzazi mtukanaji, mtoto anakuwa nani?
Mtukanaji.
Rahisi tu. Wala hahitaji mpaka tuwe na degree kutafsiri. Ukiona mtoto akifika kanisani anapiga magoti kuomba, ujue nyumbani kwao anapiga magoti kufanya nini?
Wanaomba. Amen. Amen. Sema baba ni kweli. Amen. Sema.
Ukikuta mtoto wa mwinjilisti muombaji mkemea pepo, kwa jina la Yesu, na mtoto yuko hivi, ujue hayo ndio yanayofanyika wapi?
Kweli. Sema baba nisikie. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Ukikuta mtoto katokea huko kaja kakaa kanisani, kakaa tu, hamna cha maombi wala nini. Haya yanaanzia wapi?
Nyumbani.
Na hata akifika baba hapa, inawezekana akifika tu anafanya tu anainama inama. Kumbe unafikia anaomba, kumbe yeye alikuwa anataka kuangalia wenzake, anaangalia angalia hivi, alafu anaendelea na nini na maisha, na katoto kenyewe kanakuwa hivyo hivyo.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwa mimi nikitaka kukujua wewe, namwangalia mwanao.
Amina.
Wala sihitaji. Nikitaka kujua tu kiroho chako, najifunza kwa nani?
Kwa mtoto wake.
Kwa mtoto. Yaani unahitaji kujua kiroho cha mzazi kwa kufunga na kufanya nini? Muangalie mtoto wake yukoje kiroho.
Amina.
Kesi imefanya nini?
Hapa tunajifunza kwa Isaka, tunajua tabia ya baba yake. Yaani Isaka tunajua tabia nani? Kwamba Ibrahimu alikuwa ni mtoaji. Tumejifunza kwa nani? Nafuatilia maisha ya Isaka, akamfundisha Yakobo. Yaani ile cheni ya mafunzo yale yale yaliendelea kutoka kwa Isaka yakaenda kwa Yakobo. Yakobo chanzo akatusisitiza kutoa fungu la kumi ni kutoka kwa nani? Yakobo anasema hakika nitakutolea Bwana sehemu ya kumi. Alijifunza toka huko anasafiri na utoaji wa fungu la nani? Kwani hamjasoma Ibrahim akampa fungu la kumi nani? Melkizedeki. Sasa kuna watu, mbona mwingine hajaandika? Hatuandikiwi Isaka kwamba alitoa fungu la kumi popote. Kwani umeona sehemu Isaka amesema alitoa fungu la kumi? Lakini tunakuja kuona Israeli wanaambiwa toeni nini? Fungu la kumi. Kwa nini? Anasema toeni fungu la kumi kwa sababu Lawi alikuwa kwenye kiuno cha nani? Cha Ibrahim wakati anatoa fungu la kumi. Kwa Lawi unapaswa kutoa nini? Fungu la kumi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikuwa kwenye kiuno cha mtoa fungu la kumi. Kwa hiyo unapaswa kuendelea kutoa fungu la nini? La kumi. Na sisi ni watoto wa Ibrahim. Kwa nini? Mbona hamjibu? Kwa nini? Kama Ibrahim alitoa fungu la kumi, wewe uweze ukakwepa kutoa fungu la nini? La kumi, kwa sababu mwanzilishi wa imani yako alikuwa mtoa fungu la
Kumi. Amina.
Asifie Yesu.
Amen.
Asifie Yesu.
Amen.
Wangapi ananielewa?
Amina.
Tuangalie vitu vichache sasa. Maneno gani unazungumza mbele ya mtoto wako? Hili ni jambo pia la kulizingatia sana. Unazungumza nini? Unazungumza maneno ya imani au unazungumza maneno yasiyo na imani? Wakorintho wa kwanza 15:33. Wakorintho wa kwanza 15:33 anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua, wewe nimchukue huyu hapa. Njoo rafiki yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa huyu ni mwanangu. Huyu ni nani? Kutoka kwangu anapasa kusikia maneno mazuri. Hakuna shida. Huyu nikimwita dokta, yaani huyu namuita nani?
Dokta.
Kwenye umri huu namuita dokta. Ile ninalopenda nataka awe nani? Naanza kumuumbia mimi udaktari huyu.
Amina.
Toka akiwa nini? Mtoto. Baadaye naye ataanza kuanza kufuatilia madaktari huwa wanafanya nini.
Amina.
Matokeo yake ataanza kutembea kama nani?
Daktari.
Halo?
Amen.
Sasa unasikia mzazi, ili nalo jinga.
Sema baba, sema.
Sema baba nikuone.
Amina.
Hivyo wewe ndio ulizaa wajinga? Kwani Mungu alikupa wajinga? Hutafika mbali. Yaani ndio maneno naambiwa huyu. Hatafika wapi?
Mbali.
Lakini moyoni mwako unatamani awe na degree. Maneno yako hatafika Huyu na hatafika mbali kweli.
Mbali.
Akifika tu form 2 unashangaa hataki shule. Ushasahau kwamba ulimwambia hatafika
mbali.
Biblia inasema utakula matunda ya maneno ya Biblia haidanganyi. Unazungumza nini kwa watoto wako, hayo utayala. Kwa unatakiwa ujiepushe, unatakiwa muite, kwani mbona muite daktari, wewe muite kama unataka injinia, mchungaji, si mbona maneno mazuri yapo? Yakobo akasema jamani, haifai. Kwenye kinywa kimoja kinasema Bwana asifiwe, alafu kwenye kinywa kile kile kinasema kuna wajinga.
Yaani wewe ukija kanisani unasema Bwana asifiwe. Unasifia watoto wa wenzako. Sasa yaani wewe hauko kama mtoto wa fulani. Sasa kwa nini usingemzaa mtoto wa fulani? Hello?
Amen.
Si kama mnanielewa? Na kama ulikuwa unayasema haya leo ufute tu kwambia Mungu nilisema vibaya kwa watoto wangu, naomba ninafuta kwa sababu ya maneno huwa yanamfuatilia mtu maisha yake yote.
Amina.
Sifa ya maneno.
Amen.
Na ndio maana wale wazee wa zamani walikuwa hawajaokoka wanakuambia nenda ukabarikiwe.
Amina.
Sikuwa na babu tena ni babu tu hajaokoka babu yako, tena mwingine wachawi. Lakini alikutamkiaga maneno mazuri. Nenda ukafanye nini? Ukafanikiwe. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Unazungumza nini? Paulo akasema hivi, akawaambia wazazi kanisa la Wakolosai. Wakolosai 4 mstari wa 6. Biblia inasema maneno yenu na yawe na neema siku zote, yakikolea chumvi munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Watoto anaweza akakuudhi. Sema mtoto anaweza akaniudhi.
Mtoto anaweza akaniudhi.
Tena akaniudhi vibaya.
Tena akaniudhi vibaya.
Kwa sababu hata mtoto anaweza akatumia na nani?
Na shetani.
Yaani akakuudhi. Lakini pamoja na kuudhika kwako kote, Biblia inasema maneno yako yakolee nini? Munyu. Yapate kumfaa hata aliyekuudhi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijawasikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yapate kumfaa hata aliyekufanya nini? Aliyekuudhi.
Amina.
Unazungumza nini? Na hapa ndio kuna mtego mkubwa mbaya kwa watu wengi, hasa wa Pentekoste. Huwa wanatamka maneno alafu wanayasahau. Na maneno yakishatamkwa huwa yanasimama. Yanadai haki ile ile. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ukisema huyu mtoto ufai, hayo maneno yatakuwa yanamwambia fanya ufai. Mtoto mmoja akawa anaambiwa na mzazi wake, baba yake. Akija kumbe amepata 20. Wewe mjinga. Kila akija, yaani mtoto mjinga sana. Unapataje 20? Kwani nani aliyekwambia anayepata 100 ndio anaweza kutoboa kimaisha? Kuna majitu hayajapata hata darasani hajaienda, lakini ndio yanayoiendesha dunia. Fuatilia wakina Bill Gates waliachaga shule.
Sema baba ni pole.
Lakini hao ndio wanaotutesa dunia sasa hivi, ndio matajiri wakubwa nini wa dunia. Msome hata Elon Musk. Yaani na yeye ukifuatilia historia yake, sio historia ya kwamba ni msomi. Lakini fanya anavyofanya. Wasomi wengi ni tunabakia kuwa watumwa. Akili ya kisomi ya wengi ni ya nini? Na kiuhalisia hakunaga msomi tajiri, labda awe mwizi.
Sema baba ni pole.
Sifuatilieni tu. Unakiwa mwizi atakuwa. Lakini msomi eti msomi unafundisha shule uwe tajiri. Si umesoma mpaka una degree 2, unafundisha shule ya msingi ni inaitwaje? Alafu uwe tajiri. Tutakuuliza wewe mshahara uliutoa wapi? Halo?
Amen.
Hasa akamjinga mjinga. Hasa siku moja akiwa shuleni, wanafunzi wenzake akamwambia, unajua wewe mjinga? Akasema hata baba yangu anajua mimi ni nani. Huyo unambadilishaje? Eh? Baba yake tu anajua kwamba ni mjinga. Na yeye ameshajitambua kwamba mpaka mzazi wangu ananijua mimi ni mjinga. Kwa hiyo kila anachofanya yeye, hakuna anachofanya kizuri, vyote ni vya kijinga kijinga. Na anazidi kukua, anafanya mambo ya nini? Ya kijinga. Unatamka nini kwa mtoto wako? Muulize mwenzako, unatamka nini kwa mtoto wako?
Sijasikia sauti, sema unatamka nini kwa mtoto wako? Yale unayotamani mtoto wako yamfikie, hayo ndio yatamke, ndio yaombee, maana matamko ni maombi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unataka awe nani? Tamka hayo, ombea hayo. Namba mbili, namna yako ya uvaaji na mwenendo. Watoto wanaiga namna ya uvaaji na nini na mwenendo. Wafilipi 1:27 inasema, Wafilipi 1:27 inasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama ipasavyo Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi na au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho mmoja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi wakati nakuwa nilienda nikakaa kwa babu. Babu yangu nilimkuta anavaa kaptura. Kwa nilikaa naye kama miaka 4. Kwa ile roho ya kuvaa kaptura mimi ikaniingia vizuri. Lakini baba alikuwa hapendi nivae nini? Na mama hapendi nivae nini? Kaptura. Lakini mimi nilishamuona babu miaka mingapi? 4 anavaa nini? Kaptura. Kwa na mimi nikawa ni mvaaji wa kaptura, iwe kanisani kokote kaptura. Hata ukininunulia suruali baada ya siku mbili imechanika. Na sasa sijui walikuwa wagundui, haichaniki sehemu nyingine, inachanika huko kwenye magoti. Lengo langu ikichanika kwenye magoti itakatwa itakuwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Unavaaje? Mwenendo wako ukoje? Mtoto ataiga mwenendo wako. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sijasikia, sema amina. Mimi aliyenifundisha kupenda kanisa ni baba yangu. Alikuwa hajaokoka na pombe alikuwa anakunywa. Lakini kila Jumapili lazima aende kanisani. Na akienda kanisani ananitafuta mimi. Anaangalia nimo au sipo wapi kanisani. Asiponiona tukifika nyumbani ananiuliza, leo kanisani kumefundishwa nini? Sasa kama nisijajua ndio utakapoelewa hapo hapo. Kwa hiyo ilikuwa inanilazimisha niende wapi? Alafu nikamsikilize, yani nikafuatilia vizuri, kwa sababu nikirudi nyumbani nitafanya nini? Nitaulizwa. Toka kipindi hicho mpaka leo mimi napenda kwenda wapi?
Kanisani.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwenendo wako ukoje? Mwambie mwenzako mwenendo wako ukoje? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ya tatu, namna gani unashirikiana na jamii? Ushirikiano wako na jamii. Kuna nyumba nyingine hawana ushirikiano na nani? Na jamii. Yaani wao ni wao tu. Sasa ngoja matatizo yawapate, wanabaki tu wanatoa macho hivi. Maana jamii haoni kwake kuwa ina nini, ina maana. Inawezekana labda ana kauwezo kwa anajitahidi abaki peke yake. Biblia inasema hivi, upendano na wa ndugu na udumu. Waebrania 13 mstari wa kwanza na wa pili. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua. Upendano wa ndugu na ufanye nini? Na udumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwenye maneno, sema kwenye maneno,
Kwenye maneno
usithubutu kumsema vibaya mama, yani mkeo au mume wako. Baba yenu hana lolote. Yaani unamwambia mtoto baba hana, atakuwa akijua baba hana au mama yenu huyu hana akili. Hana akili kabisa. Kwa mtoto anakuwa anajua mama hana nini? Hana akili. Jiepushe na maneno yasiyofaa. Upendano wa ndugu na nini na udugu. Kama una ugomvi na shangazi za wifi zako mfano, usiwapandikizie watoto hiyo roho. Yaani kuna watu wanapandikiza roho ya ugomvi wake na wifi zake mpaka kwa nani? Hawa shangazi zenu wachawi kabisa. Kwa watoto wanaanza kuwachukia watoto wa shangazi zao, kisa ni nani?
Sema Bwana wachawi.
Lakini ugomvi ni kati ya wewe na nani? Na wao. Mkiwa wagomvi nyie, pambaneni nyie, myamalize ninyi wenyewe. Watoto hawapasi kujua chochote kuhusiana na magomvi yenu.
Amen. Sema ni kweli. Amen. Kazi hapo hapo.
Hawakuwepo wakati mnaanza. Wengine tena ugomvi wenu ulianzia wakati wa ndoa. Hakuwepo.
Amen.
Anazaliwa, unakuja kumwambia habari ambazo hazijui, unampandikizia chuki isiyokuwa na nini na sababu.
Na sababu.
Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie mambo yako na wifi yako. Mbona usemi mambo yako na wifi yako yabakia kwako mwenyewe? Usiwaseme watu nini vibaya. Upendano wa ndugu nafanya nini na udugu. Ndugu zako wafanye watoto wajue ndugu zake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wawajue ndugu. Usiwakumbatia wanangu, wanangu, wanangu. Baadaye haupo, wanaanza kuuliza hivi baba mdogo alikuwa anaitwa nani vile? Mama hakutupeleka, baba hajawahi kutupeleka kwa baba mdogo. Yaani hawajui ndugu mwingine yoyote. Kisa uliwakumbatia wewe. Nini? Ulikorofishana nao. Kama mjaelewa basi.
Amen. Tutapona kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wamenielewa?
Amen.
Ulisema vibaya kwa ajili ya mtoto wako, ulimtamkia mabaya, nafasi ya kufuta unayo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni kumwambia tu Mungu, nilikosea, kumbe mimi sijazaa wajinga, sijazaa wasio na akili, sijazaa wasiofaa, nimezaa watakatifu wako. Sema amina. Sema amina. Nimezaa watakatifu wako. Tusimame. Hivi vitabu mimi ninavyo, kama utavihitaji, usiache kuwanunulia watoto wako nini? Vitabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutolee hii hapa grupu. Funika macho yako, hebu tafakari maisha yako na watoto wako. Ujiulize kama ni leo Kristo angesema njoo, ungeenda unajibu gani kwa ajili ya watoto wako akikuuliza? Kama likitokea swali Yesu angelikuuliza juu ya watoto wako, utamwambia nini? Umewabebaje watoto wako kuwapeleka kwa Mungu? Umetendaje mambo mema kwa ajili ya watoto wako? Hakuna mwingine ila wewe, wewe ndiye mwalimu. Zingatia, hujazaa watoto ili waende jehanamu. Hujazaa watoto ili wawe makahaba. Wewe ndio wa kukataa kwa jina la Yesu. Hata kama inawezekana amepotelea huko, lakini bado iko neema kwa Mungu wetu aliye hai kumtendea mema mwanao na kumrejesha. Yakumbuke maneno uliyoyanena juu ya mtoto wako, yakumbuke leo. Je, yale maneno yanakupa haki mbele za Mungu aliye hai? Yanakupa haki mbele ya kiti cha enzi cha hukumu ya Mungu wetu aliye hai? Hebu kumbuka jinsi ulivyonena juu yake, mbona ulimnenea mabaya? Na haya mengine yanampata kwa sababu ulinena hivyo. Lakini leo ni siku njema mno, siku ya ajabu, siku ya kushangaza. Mungu yupo tena mahali hapa ili kututendea uwema, kututendea mambo makubwa mno.
Itakuwaje uone watoto wako wakiporomokea jehanamu ya moto wa milele, wakati Mungu alikupa watoto hawa ili uwapeleke kwake wakiwa salama? Jiulize maswali haya, naam, utashangaa bubujiko ndani la upya likitokea kwa nguvu. Ile moto wa Roho Mtakatifu utashuka ndani yako, na utakaposimama mbele za Mungu kumwambia Mungu, ninafuta kila maneno ambayo nilinena juu ya watoto wangu. Ni kweli niliwanenea mabaya, niliwanenea yasiyostahili, niliwakatia tamaa. Kumbe wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu wa milele, Mungu wa zamani zote. Tukumbuke leo na watoto wetu. Yoshua akasema tutakwenda sisi na watoto wetu. Je, unasafiri na watoto wako au unasafiri peke yako? Ni nani mwenye kututetea? Ni nani wa kuwatetea watoto hao wanaoporomoka kila kukicha, wanaoharibika, wanaowindwa na shetani kila kukicha? Nimesema na mtu mmoja ambaye anataka kutengeneza na Mungu, ambaye anataka kuweka sawa, ambaye anasema nitaanzisha upya ibada nyumbani kwangu kwa ajili ya watoto wangu. Huyo ndiye ajimimine mbele za Mungu aliye hai, aone namna ya kumwendea Mungu wa milele. Anasikia maombi Yesu, anajibu mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unalohitaji kwa ajili ya watoto wako siku ya leo, unaweza ukatembea taratibu kuja mbele, ujimimine mbele zake madhabahuni pake Mwokozi, ili umlingane Mungu aliye hai siku ya leo, maana umesikia mwenyewe akisema nawe taratibu. Na ukifika hapa usinyamaze, uwe kama Raheli ambaye aliwalilia watoto wake, asikubali kunyamazishwa kwa sababu hawapo. Alipiga kelele akasema, watoto wangu hawapo, akalia kwa uchungu ili awapate watoto wake. Walipomnyamazisha Raheli akasema, sitakubali. Biblia inasema tuwapate wapi wanawake waliao waombolezao ili waje, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ukija hapa mbele usinyamaze, na watu wengine njooni mbele, na wewe unacho kilio chako kwa watoto wako. Ni bora ungelitembea uje mbele kwa jina la Yesu Kristo, ili Mungu atutendee rehema wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Piga kelele mbele za Mungu aliye hai kwa neema ya ajabu, ukiwataja watoto wako mbele zake katika jina la Yesu Kristo, ukikataa kila uharibifu juu ya watoto wako. Tembea na ulioko nyuma, na mabinti njooni, usije ukasema kwa sababu mimi sina watoto. Na hata kama watoto wako unafikiri hawajaharibika, pita mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nisikie wanawake waombolezao, wanawake waliao, anasema ili waje watuombolezee, macho yetu yachuruzike machozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna mtu umebaki huko, lakini Bwana analo jambo na wewe, unajua unavyopitia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninauliza neema ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nimeliita kanisa zima mbele sasa, hata kama uhitaji kuja mbele, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru uje, tumlingane Bwana kwa ajili ya watoto wa kanisa hili, tumlingane Bwana kwa ajili ya watoto wa ndugu zako, maana hata wao wanaharibika na wao wanaharibika, na wewe ndiye unaweza kusimama mahali palipobomoka ili kulitengeneza boma kwa jina la Yesu Kristo. Na watoto njooni tu mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mnakumbana na mambo mengi shuleni, njoo mbele za Bwana aliye hai. Watoto wa kanisa hili njoo mbele kwa jina la Yesu Kristo. Jiachie mbele za Bwana, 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 jiachie mbele za Bwana. Acha kumwangalia mtu mwingine, endelea kuomba mtoto mdogo kwa jina la Yesu, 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 acha kucheka wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa, kataa watoto wako kuharibika, kataa watoto wako kuharibika, kataa watoto wako kuharibika, kataa watoto wako kuharibika. Pambana na hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe uliyekuwa huko nyuma, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watoto omba, omba hapa, Roho Mtakatifu atashuka juu yako akusaidie. Sijaona wazazi wakina mama wanaoomba mbele za Bwana, sijiachie mbele za Bwana, ayarejesha hata machozi yaliyokauka. Wewe binti, jiachie mbele za Bwana, jiachie tu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uponyaji inatembea, nguvu ya uponyaji inatembea, nguvu ya uponyaji inatembea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto omba, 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 raposikata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe ni Mungu mkuu. Watoto nyie, simameni kwa miguu yenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simameni huko mnaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, jiombee wewe mwanafunzi katika jina la Yesu. Simama, omba. Watoto wa kanisa hili, mwambie Bwana, nikumbuke na mimi, nikumbuke na mimi. Fungua kinywa chako, omba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Omba, funika macho, omba, usimwangalie mtu mwingine. Neema ya Mungu iko mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu mipango yote ya shetani juu ya watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani mtesi, endelea kuomba katika jina la Yesu. Ninapiga kila roho chafu, ninapiga kila roho chafu, roho za ndoto mbaya ninaziapisha juu ya watoto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka ndani pepo, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la ujinga ninakuapisha ndani ya watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Raposeketa reterikara katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Funika macho yako, omba kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa ninaikataa ndani ya watoto hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote shetani ulipo, ninaapisha mipango yako kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Roho Mtakatifu. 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 Pokea neema ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Angalia watu wako rito riposa rakerikara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema katika jina la Yesu iambatane pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema iambatane pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana aponyaye akufungue Mwokozi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, akutendee muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaharibu roho ya mauti, ninaharibu roho ya ulema kwa jina la Yesu. Pepo la ulemavu ninakuapisha, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Achia mwili huu, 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 achia viungo hivi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho mfufuaji kwa jina la Yesu ninapiga, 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 ninapiga kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninashindana na nguvu ya ulemavu ndani ya mwili huu, ninashindana na nguvu ya ulemavu ndani ya mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea, pokea uzima, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutendee muujiza, Bwana akutendee muujiza katika jina la Yesu. Omba, omba, Bwana, jiachie mbele za Bwana, toa sauti yako tu, omba kwa sauti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yale mafuta ya Roho Mtakatifu yamiminike ndani yako, yamiminike ndani yako, yamiminike ndani yako. Ulikuwa umekaukiwa, mwambie Yesu leo, katika jina la Yesu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ungeniomba usingefanya ustaarabu mbele za Mungu aliye hai namna hii. Umesimama mbele za Mungu aliye hai mwaminifu. Hebu ona ulivyosimama. Je, imekustahili hii? Katika jina la Yesu Kristo, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, fungua kinywa chako katika jina la Yesu Kristo, maana umenyamaza. Kwa jina la Yesu, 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 moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ondoka kwa jina la Yesu, ninapiga kwa jina la Yesu. Haya, ng'oka, ng'oka, ng'oka. Wewe pepo unayezuia asiombe, unayezuia asiombe, unayezuia ibada ndani yake, kwa jina la Yesu, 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 funguka. Huna unachosubiri, pepo toka. Ah, toka. Toka kwa jina la Yesu. Kwa moto, ninaapisha moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto.
Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Ushindane na hii nguvu, ushindane na hii nguvu, ushindane na hii nguvu kwenye madhabahu hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Fungua kinywa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi.
Bwana akutendee, Bwana akutendee, Bwana akutendee kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi.
Bwana akutendee.
Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Arepose, Bwana akutendee, Bwana akutendee, akujibu ripose rakerikata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi.
Roho Mtakatifu, nauliza nguvu ya Roho Mtakatifu, nauliza nguvu ya Roho Mtakatifu itembee mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa jina la Kristo Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Bwana majeshi. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Watoto wajae, watu wazima wajae, miili ipone, hii ipone, kikombe kijae kwa jina la Yesu, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Bwana majeshi. Kwa Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Oh, rekerika ridererebo riterikaka reposerika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa moto wa Yesu Kristo. Kwa moto wa Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa moto wa Yesu Kristo Bwana majeshi.
Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea, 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 safisha mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa moto wa Yesu Kristo Mungu aliye hai. Yesu mwana wa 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 Mungu aliye hai.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu.
Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Roho ujae
Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
kwa jina la Yesu,
Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo Bwana majeshi.
kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi.
kwa jina la Yesu,
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, ombeni, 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 Mungu anawaona. Ombeni, omba, omba, omba.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Omba, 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 omba.
Roho ujae kwa jina la Yesu. Maana huwezi hata kuiomba.
Omba, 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 omba. Omba, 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 omba.
Dai neema ya Bwana kwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Omba, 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 omba.
Fungua kinywa chako katika jina la Yesu.
Omba, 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 omba. Omba, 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 omba.
Roho neema anatembea, Roho uzima anatembea, Roho uponyaji anatembea, Roho bubujiko la fedha, bubujiko linatembea, bubujiko linatembea, bubujiko linatembea, bubujiko linatembea.
Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Weka weka weka. Weka weka, weka, weka.
Jiachie, utashangaa machozi yanatiririka kwenye macho yako na Roho Mtakatifu anashuka juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Weka, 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 weka. Weka, weka, weka. Weka, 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 weka. Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Roho ni Mungu,
Kwa uwezo wako Yesu Kristo Bwana majeshi. Kwa uwezo wako Yesu Kristo Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Roho ni Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana majeshi. Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo, pepo wa kupindana ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka kwenye miguu hii, toka kwenye mwili huu, pepo kupindana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa uwezo wako Bwana majeshi. Kwa uwezo wako Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa uwezo wako Bwana majeshi. Kwa uwezo wako Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa uwezo wako Kristo Bwana majeshi. Kwa uwezo wako Kristo Mungu aliye hai. Kwa uwezo wako Kristo Mungu aliye hai.
Ile macho ya ukimwi ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa uwezo wako Kristo Mungu aliye hai. Kwa uwezo wako Bwana majeshi.
Una nafasi ya Tena ninavunja kazi zako, ninavunja madhabahu zako kwa jina la Yesu.
Kwa uwezo wako Kristo Mungu aliye
Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kuteketeza kazi zako shetani ndani ya mwili huu, ndani ya mwili huu, ndani ya mwili huu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Miguu hii itiwe nguvu na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iimarishwe na wewe. Rakoseke, rakateseke, funguka, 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 uinuke, utembee katika jina la Yesu. Iko nguvu iwezayo, iko nguvu inayoweza katika jina la Yesu Kristo. Inuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 inuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Miguu hii itiwe nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwili huu utiwe nguvu, uimarishwe, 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 uimarishwe kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia ile nguvu ya msalaba, nguvu iponyayo kwa jina la Yesu. Pepo kupindana, toka ndani wewe, toka ndani wewe, toka ndani ya mwili huu, toka ndani ya kiuno, toka ndani ya mifupa, toka ndani ya mishipa ya fahamu, toka kwa jina la Yesu, mpaka kwenye misuli, katika jina la Yesu Kristo. Reposerika, tunaye Mungu unayejibu kwa moto, wewe Mungu unayejibu kwa moto, si yupo? Yupo Mungu, yupo Mwokozi, yupo mtenda miujiza, yupo Jehova. Tukuone kwa macho yako, tukuone kwa matendo yako, tukuone kwa nguvu zako, tukuone kwa uwezo wako, tukuone kwa neema yako, tukuone kwa matendo yako makuu, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana majeshi, katika jina la Yesu
Wakamshika mkono, wakamuinua. Aliyekuwa kiwete kwenye mlango mzuri, wakamshika mkono, wakamuinua. Na mimi ninamuinua kwa imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikia maombi ya kanisa lako, sikia kilio cha kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Oh, simama katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hebu msimamishe tu kwake katika jina la Yesu. Mwinue ripose katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha kucheka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguka mguu
Naomba uweza wako Mungu aliye hai, kwa jina lako Yesu Kristo Bwana majeshi,
Nyooka kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Yesu, naomba rehema zako Yesu Kristo,
Ninaiambatanisha miguu hii na mwili huu na damu yako Mwokozi, damu inenayo mema, inayonena mema, inayonena mema, inayonena mema, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Bwana majeshi, ninakutukuza wewe Yesu, ninakutukuza Mungu mwenye nguvu, ninakutukuza Mungu mwenye uweza, kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi, kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi, kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Endelea kuomba, usinyamaze. Ukijisikia bubujiko ndani, usiache, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu,
Yesu wewe ni mwema Bwana, Yesu wewe ni mwema Mungu aliye hai, Yesu wewe ni mwema Bwana wa majeshi, Yesu wewe ni mwema Mungu aliye hai, Yesu wewe ni mwema Bwana wa majeshi, Yesu wewe ni mwema Mungu aliye hai, katika jina lako Yesu Kristo Mungu aliye hai, katika jina lako Yesu Kristo Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
katika jina la Yesu utendewe na kuzidi.
Naomba rehema zako Yesu Kristo, naomba rehema zako Bwana wa majeshi, naomba rehema zako Mungu aliye hai, naomba rehema zako Yesu Kristo Bwana wa majeshi, naomba rehema zako Mungu aliye hai, naomba rehema zako Bwana wa majeshi, naomba rehema zako Mungu aliye hai, naomba rehema zako Yesu Bwana wa majeshi, naomba rehema zako Mungu aliye hai, naomba rehema zako Bwana wa majeshi, naomba rehema zako Yesu Mungu aliye hai, naomba rehema zako Bwana wa majeshi, naomba rehema zako Mungu aliye hai,
Jaa nguvu tena, jaa bubujiko tena. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema. Nena kwa lugha mpya tena katika jina la Yesu. Ripo repa keri boseki ripo ribose. Unayetamani kunena kwa lugha, endelea kuomba, endelea kuomba.
katika jina la Yesu Kristo Bwana wa majeshi, kwa uweza wako Yesu Mungu aliye hai, kwa uweza wako Bwana wa majeshi, kwa uweza wako Mungu aliye hai, naomba rehema zako Yesu Kristo, naomba rehema zako Bwana, naomba rehema zako Mungu aliye hai, naomba rehema zako Yesu Kristo, naomba rehema zako Bwana wa majeshi, naomba rehema zako Mungu aliye hai, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo Mungu aliye hai, kwa uweza wako Bwana wa majeshi, kwa uweza wako Mungu aliye hai, naomba nguvu zako Yesu Kristo, naomba uweza wako Bwana wa majeshi, naomba nguvu zako Mungu aliye hai, katika jina lako Yesu Kristo Bwana wa majeshi, kwa jina lako Mungu aliye hai, ninakutukuza Yesu Kristo, ninakutukuza Yesu Mungu aliye hai, kwa uweza wako Bwana wa majeshi, kwa uweza wako Mungu aliye hai, ninakutukuza wewe Yesu, ninakutukuza Mungu mwenye nguvu, ninakutukuza mwenye uweza Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea katika jina la Yesu Kristo. Riripo seripa raperiro ripakaka randeboserika riteriboseteke ritatatatama yekeribosei porina kayabose katika jina la Yesu. Jaa, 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 furika, furika we binti, furika we binti, furika we kijana, furika we mama, wewe mtoto furika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yuko wapi mwenye kiu? Yesu anasema aje. Ukiwa na kiu ya kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu siku ya leo unajaa, maana tumenena habari za wazazi na watoto. Rileporika rabase, ili uweze kuwaombea watoto wako ni lazima wewe
Baba, nakutukuza wewe Bwana, katika jina lako Yesu Kristo Bwana wa majeshi, Naliinua jina lako Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Riterita ramasi.
Naliinua jina lako Bwana majeshi. Naliinua Yesu Kristo Mungu aliye hai. Naliinua jina lako Yesu Kristo Bwana majeshi. Naliinua jina lako Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Pokea.
Naliinua jina lako Bwana majeshi. Naliinua Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Kuna mtu anatamani kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Neema inatembea juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana anakutembelea, neema inatembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba rehema zako Yesu Kristo Bwana. Naomba rehema zako Yesu Kristo Mungu aliye hai. Naomba rehema zako Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Naomba rehema zako Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Kwa jina lako Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Kuna watu Mungu amewatendea jambo,
Kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Kwa jina lako Yesu Mungu aliye hai. Baba, naomba nguvu zako.
amekujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe mtoto, endelea kuomba, omba kwa ajili ya shuleni kwako, omba kwa ajili ya walimu wako, kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba uwezo wako Mungu aliye hai. Baba, wakapokee Mungu Roho Mtakatifu. Wakapokee Baba zako Mungu aliye hai. Kwa jina lako Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Wewe unayechungulia wenzako haitakusaidia, omba mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa uwezo wako Bwana majeshi. Kwa uwezo wako Mungu aliye hai. Baba, wapokee nguvu, wapokee uweza, wapokee mamlaka, wapokee utukufu.
Pokea, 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 pokea kipimo cha kujaa na kushindiliwa, akurejeshea Mwokozi machozi.
Kwa jina la Mungu aliye hai. Kwa jina la Mungu majeshi. Kwa jina la Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu majeshi. Kwa jina la Mungu aliye hai. Kwa uwezo wako Yesu Kristo. Kwa uwezo wako Bwana majeshi. Kwa uwezo wako Mungu aliye hai. Ninakutukuza Yesu Kristo Bwana majeshi. Ninakutukuza Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Yule aliye kwenye kifungo ninakikata kwa jina la Yesu.
Yule uliye Mungu mwenye nguvu, yule Mungu mwenye uweza Yesu Kristo, uliye Bwana majeshi, katika jina lako Yesu Kristo Bwana, kwa jina la Yesu Mungu aliye hai.
Ninalikata lile gereza, ninaling'oa lile gereza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Ninakutukuza Yesu Bwana majeshi, ninakutukuza Yesu Mungu aliye hai.
Ninang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaharibu kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa jina la Yesu.
Baba, nainua jina lako Yesu Kristo, nakutukuza jina lako Mungu aliye hai. Kwa uwezo wako Bwana majeshi, kwa uwezo wako Mungu mwenye nguvu, kwa uwezo wako Mungu mwenye uweza Bwana majeshi, naomba rehema zako Yesu Kristo,
Hilo fungo la damu ninakuangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile kifungo katika jina la Yesu Kristo.
fadhili zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye uweza Bwana, kwa jina lako Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Ninakushukuru kwa ajili ya watu wako Mwokozi, watendee mema. Asante kwa wingu la Roho Mtakatifu, asante kwa hatua mpya. Ona jinsi ulivyomjaza binti huyu na mama huyu, baba huyu na kijana huyu na mtoto huyu. Ni wewe umefanya kwa kupenda kwako mwenyewe. Katika mwanzo wa mwaka huu, Mungu, wingu hili lisikatike njiani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wabariki watoto hawa Mungu, walinde, watunze, watetee katika jina la Yesu Kristo. Waepushe na uchawi wa vyakula shuleni kwa jina la Yesu, na kila mtego wa ibilisi wanapokuwa shuleni